Mswahili.
Bwana, niko Tabata, maarufu kabisa pakiitwa Mawenzi, na safari yangu ya kunileta Tabata ni moja tu. Leo nataka nipate historia ya sanaa ya nchi ya Tanzania, ilipoanzia, ilipotoka, ilipo na inapoenda. Na huku nakuja kumtafuta mmoja kati ya nguli wa sanaa hapa nchini, Mzee Jangala almaarufu kabisa. Miaka hiyo akiwa anaifanya tasnia hii akianzia Radio Tanzania RTD, miaka ya nyuma kabisa kwenye radio, na sasa Mwenyezi Mungu ameendelea kumruzuku uhai na afya njema, anapatikana huku. Mtaa huu unatambulika vyema kabisa kama mtaa wa kwa Mzee Jangala, nami ndio nimekuja ili niweze kwenda kuonana naye. Ninayo mengi sana ya kumuuliza kuhusiana na sanaa zetu, achilia mbali Diamond kuweza kuongea kwamba endapo Kanumba angekuwepo sanaa yetu je, ingefika mbali. Imesukuma kidogo katika namna moja ama nyingine kunisisimua kwenda kuitafuta swali hili kwa Mzee Jangala, jibu lake kama nitalipata. Maisha huku Tabata yanaendelea kama hivyo. Mwanangu vipi? Swali eh? Oya oya. Maisha yanaendelea kama kawaida. Mwanangu anakimbiza huyu hapa, anaokota makopo. Ni moja kati ya ajira mpya zinazopatikana Dar es Salaam, Tanzania huku, na maisha yakiendelea. Kumbuka sana rafiki yangu mmoja marehemu Juma Mpogo alikuwa anamsihi sana mdogo wake aliyemwandikia barua kwamba anakuja mjini, na akamuonya usije mjini, mjini huku pagumu. Lakini pia Juma Mpogo alimuonya sana mdogo wake akimwambia mjini ni hatari, maharage yamepanda bei na kama haitoshi umeme ni waluku na tunachangisha. Usije mjini. Niko Tabata, naenda zangu kwenda kumwona Mzee Jangala. Ninayo mengi rohoni na kinywa changu kimejaa maji kama samaki. Twenzetu kwa Jangala. Waswahili wameweka maneno mengi sana wakiwataja wazee kwamba ni eneo ambalo linapaswa kupewa heshima na nafasi yake. Nami nikinukuu baadhi ya maneno yao, mji bila wazee ni vurugu. Na hicho ndicho ambacho mimi natambua hata kwenye mahakama, pamoja na wasomi kuwepo, wanasheria, mahakimu na wengineo, lakini lipo baraza la wazee. Baraza hili lina maana na mantiki kubwa sana. Wao hukaa kama wamesinzia hivi, wakimsikiliza vyema kati ya mshtaki na mshtakiwa, wakitoa maelezo yao, lakini wakiwekwa pale kwa ajili ya kumsaidia hakimu na serikali inawatambua. Hii utafahamu ni namna gani ambavyo wazee wana thamani kubwa katika mji, hususan huku kwetu Afrika. Wakati wazungu wanawatoa wazee na kwenda kuwatenga katika nyumba maalum, sisi Afrika tunawachukua wazee na kuweka katika kundi la ushauri, lakini pia mwongozo na vitu vingine vinavyofanana kama hivyo. Leo nikiwa nimefunga safari yangu kutoka huko, kilomita zikiwa zimenitosha sana kujithibitisha kwamba naenda nyumbani kwa mmoja kati ya wazee wa Tanzania waliotamalaki kuweza kuitendea haki tasnia ya sanaa nchini hapa. Mimi nimefunga safari zangu, niite Babu Zembwela, chuma cha pua kabali yao. Majina mengi kabisa yakithibitisha uwajibikaji wangu kwenye jamii ambayo mimi naishi Tanzania, na Waswahili wakiwa sehemu ya mimi kuweza kuwahudumia, nami nikitambulika kama Mswahili. Karibu kwenye moja kati ya vipindi bora kabisa mashariki mwa Afrika. Hiki kinaitwa Mswahili, nami nikiwa mwongozaji wake, nikitoa asante kabisa waliosimama kwenye kamera, mdogo wangu Chuma, kameramani huyu, lakini na Baba Naia, lakini kongole iende kwake vyema kabisa, mtaalamu wa sauti Jacob. Hivi ndivyo ambavyo nikiheshimu uwepo wa producer Isaac, nikisema karibu sana mtazamaji wangu. Mimi natembea kifua mbele kama mtu niliyosindikwa gumi la mgongo baada ya kukabwa na mwiba, nikijinasibu kwamba moja kati ya vitu vya kipekee kabisa ni kuitumikia taifa langu. Nami nitahitaji sifa nikiwa hai, lakini msisubiri mpaka nikitangulia mbele yake mnisifie, huenda sichosikia. Nitawajibika ipasavyo mpaka jeneza langu lishushwe kaburini kwa heshima, nikithubutu kusema bado nakiri wazi, huku Uswahilini ndipo mahali ambapo vipaji vilipojaa. Karibu. Namtaja Mzee Jangala. Kama uliwahi kuwa katika kizazi changu, utakuwa umewasikia wazee wengi sana wakiwa wamehudumu katika tasnia ya sanaa. Pwagu na pwaguzi sisi tuliweza kumfaidi sana, lakini tukiwasikiliza wengine wengi tu hapa. Leo niko na Mzee Jangala, niko Uswahilini huku panaitwa Tabata. Yeye atatuambia Tabata gani, na napata faraja sana nikiwa na Waswahili wenzangu. Mzee Jangala anakula upepo na pembeni kidogo hapa na migomba, akiwa anasubiri kuvuna ndizi zake na kuendelea na maisha kama ilivyokuwa kawaida. Karibu katika kipindi cha Mswahili. Hivi ndivyo ambavyo kinapatikana.
Kila Jumatatu saa 3 usiku, nami nikihudumu kuweza kulihudumia taifa langu. Mzee Jangala, shikamoo.
Marhaba.
Maisha ni safari ndefu sana
Kuwa na wewe upate yako, usishie kuamkia wenzako.
kabisa. Nimeanza kuzipata si haba. Kama niliwahi kumsikiliza Pwagu na Pwaguzi na nikakusikiliza wewe kwenye redio kipindi hiyo, tukipata bahati ya kuisikia redio moja tu, RTD, Radio Tanzania hapa Dar es Salaam, lakini hatukuwa na TV.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Ndio.
TV ya kwanza ilianza Zanzibar, watu hawaijui historia, na sisi tulichelewa kidogo, na baadaye hata ulikuwa ukinunua TV unakuwa upati sauti mpaka kije kifaa kimoja kichomewe pale ndio sauti unapata.
Maisha.
Ni safari. Tulikuwa tunanunua sisi chakula kama mtu anaenda kupima ujauzito kliniki na kadi na daftari, mnatajwa namba yenu ndio mnapewa nusu sukari.
Wakati mwingine shekhe, inaweza ikapita gari ya maji machafu mkakimbilia kwa alafu mmesikia mlio tu mkakimbilia, alafu mkaanza kugombana, kugombea, mimi niliweka jiwe, mimi niliweka tofali kama
Naam, mkaikimbiza. Chakula kilikuwa kinanunuliwa kwa foleni. Sasa hivi vijana wanasema bora azaliwe mbwa Ulaya kuliko kuzaliwa binadamu hapa.
Ah, maskini ah, wapi wapi.
Waliyakuta haya. Mzee Jangala, historia inakubeba sana na nafasi ya umri wako inakuwa busara kwa wasanii wa sasa.
Ndio bwana, sawa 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 sawa,
Lakini kabla ningepata historia yako, mlikuwa Radio Tanzania miaka hiyo na kulikuwa na Pwagu na Pwaguzi na mlikuwepo ninyi.
ndio.
Nini ilikuwa tofauti ya ninyi na kina Pwagu na Pwaguzi katika kipindi kile wakati wote mlikuwa Radio Tanzania?
Wakati ule kulikuwa na idhaa mbili kubwa. External ilikuwepo, lakini tunazungumzia Uswahilini na Kiswahili.
Naam.
Basi tulikuwa na idhaa ya taifa alafu na idhaa ya biashara. Sasa kina marehemu Mzee Jongo, kina Kipara na wengine wengi, wao walikuwa kwenye kipindi cha idhaa ya taifa, ni kipindi cha redio yenyewe ambacho wao malipo yao yalikuwa yanatokana na bajeti ya redio, kwamba tuna kipindi hiki na wasanii watakuwa wanalipwa hivi. Kwa hiyo wao walikuwa huko. Sasa sisi tulikuwa upande wa biashara, kwa idhaa ya biashara.
Idhaa biashara
Yule ambaye aliona ataweza au anahitaji kuitangaza biashara yake kupitia sanaa ya maigizo kwa njia ya redio, ndio alikuwa anakuja kwetu. Huyu maana yake alikuwa anatakiwa aongee na wasanii wakubaliane. Pia huyo alikuwa anatakiwa aongee na redio wakubaliane gharama za recording na wakubaliane gharama za airing.
za kurusha kile kilichorekodiwa, lakini kulipia pia kile kinachorekodiwa.
Umenielewa? Kilichorekodiwa na kinachorekodiwa. Sasa hii ilikuwa upande wa biashara. Wenzetu gharama zile zote za matendo hayo yote zilikuwa zinachukuliwa na wao wenyewe redio.
Mswahili.
Na
Wakina Chenga, kama nakumbuka vizuri, Robert Chenga walikuwa na ratibu vile vikundi vile vya muungano, na miaka ile kulikuwa na DDC Kondoa, kulikuwa na DDC Keko na DDC nyingi ambazo ndio tulikuwa tunaenda kama DDC Mlimani pale tulikuwa tunaenda nyingi, na ndipo mahala ambapo kulikuwa kunafanyika haya maonyesho ya jukwaa.
Norbert Chenga. Nyingi. Mlimani.
Siku hizi maonyesho yale yamekufa na DDC zenyewe zina hali dhofu, ziko taabani. Unadhani kuondoka kwa makundi yale ya sanaa kama ya Muungano, ya Toti na mengineyo katika miaka hiyo na kufa na Mandela Theatre, naam, kikundi chako na kufa kwa hizi kumbi za jiji hizi, sijui DDC zilikuwa za nani, ni moja kati ya chanzo ya kukosa mwelekeo wa sanaa sahihi.
Mandela Theatre Troupe kikundi changu. Sawa sawa, kwa sababu kwa mfano wizara yenyewe wakati ule ilikuwa ina kitu inakiita cultural program. Cultural program maana yake wakati huo yalikuwa yanasimamiwa mashindano ya sanaa fani mbalimbali, kuanzia ngazi ya kata huko, unakuja tarafa, wanakuja wilaya, wanakuja mkoa, kanda na kumpata mshindi wa taifa katika fani mbalimbali za sanaa. Sasa ile ilikuwa au zile zilikuwa ni karakana maalum za kuwatengeneza wasanii na aina ya sanaa ya nchi yetu inavyotakiwa iwe.
Kwa hiyo kufa kwake ile ni pigo kubwa kwa sanaa.
Kufa kwake maana yake sasa tunaenda shaghala baghala. Wakati ule shekhe, kama unaandaa mchezo wako wa redio tuseme, ni lazima upeleke script yako ipitiwe na kamati maalum, upewe masahihisho, uifanyie masahihisho, ndio ukairekodi na ndio iweze kurushwa. Sasa hivi nani, mimi naweza nikatoka hapa nikasema wo wo wo, nikienda kule nikipata mdundo mziki tayari hewani.
Sanaa twende. Kulikuwa na studio maalum za kurekodia michezo pale.
Sana studio kubwa ilikuwa ni kwa hapa, ilikuwa ni Radio Tanzania. Baadaye hapa tulivyokuwa tunaendelea endelea na mabadiliko haya, ndio hapo studio nyingine zikawa zimeanza anza, lakini studio peke yake ilikuwa inategemewa ni studio ya Radio Tanzania.
Watu wanaweza kama wamekusahau kidogo. Hebu wakumbushe namna yako ya uongeaji kwenye sanaa na kipande chochote kile ambacho wewe kinakuvutia mpaka leo. Karibu.
Asante sana. Habari ya leo, habari ya kachi, habari ya maendeleo.
Salama. Nzuri. Mungu ni mwema.
Bwana we.
Naam bwana.
Bwana tuonani ndugu yangu wa baba.
Nipo mzee Jangala.
Mimi na wewe kweli wa kuachana na nani? Au mwenzangu na wake wengi sasa majukumu yameongezeka.
Hapana. Hapana. Mzee Jangala, mimi napata fahari sana.
Na mie.
Wanasema mbwa ukishamjua jina akusumbui, unamuita tu jina lake. Sanaa kwako wewe ni kama kanzu yako, unaijua mahali ulipoitundika. Hapa katikati walikuja vijana wengi tu na wakaifanya sanaa sana, na moja kati ya kundi ambalo mimi nilihudumu la Kaole Sanaa Group lilizalisha kizazi kikubwa sana cha wasanii ambao walikuwa katika misingi ambayo imepokewa kutoka kwenu, kwa sababu
Ndio. Ni kweli. Na ndio karakana ninazozungumza hizo.
naam, pale tulikuwa na mzee Pwagu, tulikuwa na marehemu mzee Kipara, wote hawa wametangulia mbele yake, na baadaye tukawa na mama Ambiliki, wote hawa ni kizazi chako.
Pwagu, Kipara. Zake.
Lakini katikati hapa kijana wako mmoja Kanumba akatangulia mbele ya haki, na juzi hapa nimemsikia kijana mmoja naye anaimbaimba, anawaza kichwani, je, Kanumba angekuwepo sanaa yetu ingefika mbali?
Sawa sawa.
Kitendo cha kuondoka kwa Kanumba na kuonekana kama sanaa imeyumba kilileta tafsiri gani kwenu nyinyi Wakongwe?
Kilileta tafasiri kubwa tu ambayo ni hasi katika maana Kanumba alikuwa anatenda. Mnielewa eh? Kanumba alikuwa anatenda. Kama nilivyosema awali, sanaa inabadilika kutokana na mazingira. Mabadiliko ya mazingira katika ujumla wake. Sawa. Sasa yule alikuwa anafanya sanaa yetu, sawa eh? Pia alikuwa anaangalia wenzetu wanafanyaje, umenielewa? Kwa hiyo kuondoka kwake ina maana kumeacha pengo kubwa. Unajua wasanii wengi sasa hivi kazi zetu sio mpya, kwa sababu ule msingi wa kwanza, sifa ya kazi ya sanaa, ubunifu haupo. Umenielewa eh? Tunadhani kwamba ni kitu rahisi kila mmoja anaweza akafanya, kumbe sanaa ni kitu ambacho unacheza na akili zako na akili za binadamu. Binadamu ambao wana viwango tofauti vya uelewa, wana viwango tofauti vya elimu, wana imani zao, wana kila kitu chao. Sasa wewe unafanya kazi na akili zao ili hawa wote uwaweke pamoja.
Kwa hiyo unataka kuniambia sasa hivi jambazi anaingia kwenye nyumba kwenda kuvunja, lakini anavua viatu?
Anavua viatu akana ingia msikitini.
Kuna filamu moja nishai kuiona, mtu yuko chini sijui ya mfenesi kadondokewa na nazi. Kasema hii kivumbi.
Umenielewa eh? Kwa hiyo sanaa zetu zinakosa uasili. Mimi mwaka 1977 nilibahatika kwenda Nigeria. Nataka kutoa picha na watu waelewe kwa nia njema. Nigeria wakati ule na kipindi cha nyuma huko, Mungu alimpa nafasi ya pili, ushirikina nafasi ya kwanza.
Nigeria.
Na tunasema sanaa ni taswira ya maisha ya jamii fulani kwa wakati ule. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa taswira yao kwamba Mungu alimpa nafasi ya pili, kina nafasi ya kwanza.
Ushirikina kwa
Nisikize vizuri Sheikh.
nakusikiza vizuri.
Lakini likaonekana hili ni tatizo ndani na nje ya Nigeria. Ushirikina upo, lakini sio kuupa daraja hilo.
Sio wa kiwango hicho. Na
Umenielewa? Kwa hiyo kukawa na program maalum kwa kutumia wasanii. Wakati ule KANU kulikuwa na vita. KANU ndio eneo la Waislamu wengi, kulikuwa na vita kule. Kwa hiyo hii program ilikabidhiwa kwa misionari.
Mswahili.
uwepo wa wale wadada ambao mamisimisi na nini waliochukuliwa kutoka maeneo mbalimbali na kuja kuingizwa hapa kwenye sanaa kwa ajili ya mvuto.
Mvuto unamvutia nani?
Lakini
Kwa sababu sanaa ndio inayosema hapa tunamtaka mwenye sura mbaya awe hapa, hapa tunamtaka mzee, hapa tunamtaka kijana, hapa tunamtaka mrembo, hapa tuna... Umenielewa? Sanaa yenyewe, kwa mfano sanaa ya filamu yenyewe, script ndio inasema hapa we fulani.
ndio hao warembo sasa wametakiwa na script, lakini kwenye script ndio wamefuatwa warembo ambao hawajalelewa kwenye hizi karakana za sanaa.
Sasa hapo si ndio tuone udhaifu wetu? Hapo ndio tuone udhaifu wetu. Tunachanganya vitu viwili kwa wakati mmoja. Sanaa tunasema ni kazi sawa na kazi nyingine. Sasa kazi hiyo unaendesha taratibu za kiumalaya, kazi hiyo unaendesha taratibu za kilevi, kazi hiyo unaendesha taratibu za uvunjifu wa maadili. Bado unataka uhesabiwe wewe msanii kwamba sanaa ni kazi. Unaenda location umelewa hapa.
Nenda location unavuta bangi.
Unavuta bangi. Unataka na wewe wakikudharau kwa vitendo vyako, kwa sababu ni vitendo ndio vyenye nguvu kuliko hicho unachoki. Umenielewa? Wakikudharau kwa vitendo vyako, unasema wanashindwa kuelewa kabisa kwamba hii sanaa ni kazi sawa na kazi nyingine. Wewe unaitekeleza katika misingi ya kikazi na kuheshimu na kuithamini kama kazi.
Mswahili.
Kwa nafasi yako, vijana hawa kwa ukubwa wako, elimu uliyokuwa nayo kwenye tasnia ya sanaa, wanakufuata kuja kuomba ushauri au wanakuona mzee tu kama wazee wengine, tupishe twende na maisha yetu?
Unajua, kwa sababu sanaa ni taaluma sawa na taaluma nyingine. Unajua kuna kipindi hata wapiga picha za harusi walikuwa wanajiita waandishi wa habari. Naikumbuka hicho kipindi? Wapiga picha wa harusi na wao walikuwa wanajiita waandishi wa habari.
Waandishi wa habari
Hawana elimu hata ile ya msingi ya uandishi wa habari.
ya uandishi
Kwa hiyo wimbi hilo ndilo lilokuwepo huku kwetu na bado linaendelea. Mimi siku zote huwa nasema hivi, kipaji chako ni muhimu sana, lakini mbolea ya kipaji shekhe ni elimu ya hicho unachokifanya. Kama una kipaji cha kutengeneza magari, kama una kipaji cha kufanya lolote lile, mbolea yake ni elimu ya hicho unachokifanya. Sasa tunafanya sanaa lakini hatuna elimu ya msingi ya sanaa, na wala hatuelewi sanaa ni nini na ina misingi gani na inatakiwa iwe na mchango gani katika jamii kama ya kwetu, na miko yake ni ipi?
na ina misingi gani na miko yake. Mzee Jangala na watoto wangapi? Mzee Jangala na watoto wangapi?
Wewe mke wangu yuko ndani unataka kuniletea kesi au?
Aha, hilo tuliache.
Wala mimi na watoto wawili, mmoja mama mmoja baba, lakini wote sasa wakubwa na wanajitegemea. Hapa nimebaki na mke wangu kama tulivyooana, hatuna kwa sababu tulivyooana tulikuwa hatuna mtoto.
Mmebakia vile vile, mmerudi. Mmerudi enzi zenu. Unaweza ukazungumzia mafanikio yaliyoletwa na sanaa kwako?
Kama hivi mmeweza kutoka huko, nyie ni chombo kikubwa miongoni mwa vyombo vikubwa kuweza kumtafuta mzee Jangala. Hili ni moja ya fanikio. Leo hii mimi Dar es Salaam, mimi nimemaliza mikoa yote Tanzania kwa kazi ya sanaa, na nikipita sawa, natambulika kwamba mzee Jangala yule. Mnanielewa? Hilo ni fanikio. Hapa Dar es Salaam nasema sehemu kubwa, nadhani yote, kwamba nikianguka wakipita watu 10 watasema huyu mzee Jangala, lakini hawajui pengine naishi wapi, lakini tayari hiyo itakuwa ni faida kubwa ya mimi kuweza kupata msaada ninaostahili kwa hali nitakayoonekana nayo.
Ni faida.
Ni faida hiyo.
Changamoto ambazo umekutana nazo kwenye sanaa?
Changamoto nilizokutana nazo naikumbuka moja tu kubwa. Kuna wakati nilitunga mchezo kwa njia ya redio, nilikuwa naita Niacheni Mwenyewe, malezi ya mtoto mwanangu Mshamu. Mshamu huyo alikuwa mtoto mtukutu sana, lakini alikuwa mtoto pekee. Basi baba alikuwa anamdekeza mno mtoto huyu. Matokeo yake shuleni amefanya ghasia kwa taratibu za shule na sheria za shule,
Akafukuzwa.
akafukuzwa. Lakini mzee akasema, utasoma madrasa bana, utasoma Korani. Sasa kuna siku moja shekhe, mtaani ukawa unapita mdundiko, Mshamu na juzu yake, mwanangu kasimama anacheza mdundiko. So unajua kama hii madrasa, hii barabara watu wanapita na mdundiko, naye kasimama na juzu yake anacheza mdundiko. Ustadhi kaingia. Kuingia ustadhi kaona alilofanya silo, akamuonya na viboko sijui viwili vile vitatu, na kumwambia huwezi kucheza hapa. Hapa mahali patakatifu, umeshika vitabu hivi, vitabu vya Mungu vitakatifu. Mshamu kaendelea pale na wenzake. Anarudi nyumbani kamkuta baba kakaa barazani kama vile baba yule, basi kaangusha kilio hapa kama kapigwa sasa hivi. Baba kumuona namna gani? Wewe Mshamu namna gani? Nimechapwa. Nani amekusaba? Ushtashi. Umasapwa. Mimi nikupeleka malalasha huko wewe ukasapwa. Mimi nikupeleka ukachomwe. Wewe mama Nsamu, hebu lete bakora yangu. Mkiwa anamwambia bakora ya nini? Nenda kajue kwa nini amechapwa. Mbona juzi na majuzi ya kuchapwa? Lazima kutakuwa na kitu. Kaona anachelewa, kaingia mwenyewe kachukua bakora mpaka kwa ustadhi. Kufika kwa ustadhi, ile kusalimia hakuna kusalimiana. Haya nieleshe kwa nini umansapa huyu? Anaambia ustadhi akamhadithia kilichotokea. Ndio unsape. Yaani umashindwa kabisa njia nyingine yote mpaka unsape. Haya, wewe Nsamu kwanza uko shule gani? Mshamu akasema niko Alkara antum Alkara. Shule gani? Yaani muda wote unatoka nyumbani, unakunywa chai, unakuja, una nini? Kumbe unakuja huku unajikalia tu. Ustadhi akamwambia sio kwamba anakuja anajikalia, kuna sura kwenye Qur'ani juzu ya ama inaitwa Alqara'atu malqara'atu wa ma adraka malqara'atu. Hakuna shule hiyo. Shule hiyo hakuna hiyo. Mzee ipo. Mimi na wewe alianza kushaliwa nani? Ustadhi akasema wewe baba. Sasa kama unaamini kabisa mimi nilianza kushaliwa, wewe utajua Qur'ani kunishinda mimi? Unaelewa? Sasa hili lilileta tatizo kidogo kwa sababu ya unajua
Imani.
kazi yoyote ya sanaa ni kipande cha fasihi.
Tatizo lilikuwa wapi?
Tatizo ni fasihi ilikuwa duni, na wengi huwa tunapenda kupokea bila ya kuangalia msanii anazungumza nini ndani ya kila anachokizungumza. Basi wakati ule ulikuwa ni wakati wa Rushdi na aya zake za kishetani, Muhindi mmoja Uingereza kule Rushdi. Basi na mimi katika misikiti mingi ya Ijumaa niliandikwa mimi ni Rushdi wa Tanzania, Bakari Kasim Mpelemba kwenye mibano, Mzee Jangala Rushdi wa Tanzania, ana hizi yake Korani, na sasa ni ishara kabisa ya kufikia mwisho wa dunia. Lilitikisa sana hili, lakini nashukuru alilimaliza. Mimi namuita babu tu, Mzee Mwinyi alilimaliza hili. Yule bwana alikuwa na taratibu za kuswali misikiti mbalimbali. Ijumaa alikuwa hana msikiti mmoja hasa, alikuwa na swali misikiti mbalimbali. Kwa hiyo siku aliswali Tandika. Yule aliyopewa nafasi ya kuswalisha na kutoa hotuba siku ile, basi akatumbukiza hilo kwamba mwisho sasa unakaribia, kwa mfano ndo na mimi kanini, ndo pale Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi akawaambia, huyu jamani ni Muislamu, na alafu kuna kitu kikubwa sana anatueleza kwamba huwezi ukasimamia jambo lolote likaongoka kama wewe mwenyewe huna elimu ya angalau ya msingi ya hicho unachokisimamia. Huyu anatuambia hivi, Uislamu unapotea sasa. Labda niwaulize mashehe, kweli juzu ya ama hakuna sura inaitwa Al-Qari'at Mal-Qari'at? Ah, ipo. Sasa mzee Jangala akasema hakuna, na akasema kipimo chake yeye, kwa sababu yeye kaanza kuzaliwa, tunaenda hivyo.
Umri
Kwa hiyo huyu anatueleza wote kuanzia ngazi ya familia, ili vijana wetu waweze kuongoka, wapite barabara iliyo sahihi na wafike pale tunapotakiwa.
iliyo sahihi. Hakuwa anamaanisha kuzihaki.
Sisi wenyewe ni lazima tusimame imara katika kuongoza hawa vijana wetu. Kwa hiyo kuanzia leo hii, haya matangazo nimeshapata taarifa yamesambaa kwenye misikiti mingi ya Ijumaa kwamba huyu bwana alaaniwe, huyu bwana aombewe dua.
Umenikumbusha wakati tuko Kaole, iliwahi kuchezwa tamthilia moja, sikumbuki vizuri iliitwa jina gani, ikionyesha namna ya madawa ya kulevya yanavyosafirishwa.
Ndio. Ndio.
Rafiki yangu mmoja Swebe Santana Nunda Foshizo Manizo Wakachala jana na leo yupo kwenye kituo kimoja cha redio.
Yeah. Na yuko wapi huyo kijana? Yupo. Okay.
Swebe alivaa baibui
Yeah.
na akavaa ile ninja, akawaonyesha jamii kwamba wakati mwingine hata vazi hili la kiimani linatumika vibaya kusafirishia madawa ya kulevya.
Mwingine nani linaweza vibaya baada ya kulevya.
Mswalie Mtume wangu.
Nafahamu mimi.
Yaliyotokea tumwachie Allah.
Mimi wakati wa maadhimisho ya miaka 100 ya ofisi ya mkemia mkuu, mgeni rasmi alikuwa Mzee Mwinyi, na sisi tuliandika mchezo mmoja jukwani, tuliuonyesha mbele yake, ambao yale mapungufu yanayofanyika kuanzia huko airport mpaka ile sample kupelekwa kwa mkemia mkuu, kule anakamatwa madawa na wanathibitisha madawa, lakini kwa sababu hawa watu wenye biashara hii wana nguvu za kiuchumi kubwa, kwa hiyo hujuma inaanzia kule, ikifika huku kwa mkemia, mkemia anaona ni jivu.
Naam. Naam.
Sasa mkemia anatoa ripoti, mashine zinaonyesha hili ni jivu, anaambiwa mkemia kala hela, kumbe hela kule. Akauliza, akaniita Mzee Mwinyi, ndivyo inavyofanyika hivyo? Naambia ndio. Unaelewa eh? Kwa hiyo hii ndio kazi ya sanaa, inataka iibue yale yanayorudisha maendeleo ndani ya nchi, yale yanayovunjisha amani ndani ya nchi, yale yanayotia fedheha ndani ya nchi. Umenielewa? Sasa wewe kama kweli unajielewa jiografia yako, unaielewa siasa yako, unaielewa historia yako, utakubali uwe mkoba kwenda kubeba madawa ya kulevya, una meza au unabebaje? Wewe kweli unaweza kufanya hilo?
Anaitwa Mzee Jangala, na yapata mengi sana kwake. Ni imani yangu kwamba na wewe umeyapata mengi sana, hususan katika eneo hili hapa la sanaa. Nisingeweza kwenda kumtafuta mtu mwingine yeyote anayefanya biashara hapa nchini niongee naye masuala ya sanaa. Huyu mbobevu katika eneo hilo. Imenipa sababu ya kimsingi kabisa kumtafuta na kuweza kuiangalia sanaa yetu katika maeneo mbalimbali, na ni imani yangu umefaidika naye. Mzee Jangala, nini wito wako kwa jamii hususan wana sanaa?
Mimi wito wangu kwamba sisi ni Watanzania. Watanzania sisi tunayoyataka tuyafanye, yako kwenye mpango wetu. Sasa haya yote haya, sawa eh? Tunayotaka kuyafanya kwenye mipango yetu katika sekta mbalimbali yaendelee kuiacha Tanzania kuwa ni Tanzania. Na sanaa, kama nilivyosema mwanzo, sanaa naweza nikasema ndio kila kitu. Ndio maana nikasema hivi, tufikirie kama Mungu angetoa dakika 5 akatufumba macho, baadaye baada ya dakika 5 hizo, wakati sisi tumefumba macho, Mungu kwa uwezo wake ana uwezo huo aka withdraw, yani akaondoa kazi zote za sanaa, yani zenye misingi ya sanaa.
Za kufumbwa macho.
Kwamba je, baada ya dakika 5 ukiambiwa sasa fungua macho, ungejitambua uko wapi? Kwa sababu gani?
Itakuwa ngumu Mzee Jangala kwa sababu hata jengo lenyewe limesanifiwa.
Ndio hilo nakwambia, barabara hali kadhalika, gari hali kadhalika.
Limesanifiwa. Naam.
Sasa tunaelewa hivyo kwamba sanaa ina nafasi hiyo.
Mama huyo
Huyo wife
Chombo chako hicho.
baby,
Bebi wako. Mzee Jangala, mimi nakushukuru sana mzee wangu.
Asante sana,
Mimi napata fahari na kujisikia faraja sana kwa maana ya safari yangu imekuwa na tija, kuyapata mengi sana kwako, na hili limenipa nafasi ya mimi kukushukuru na kushukuru kwa muda wako pia.
asante sana, asante.
Safari ilikuwa ndefu, kila nimepata faraja. Sasa nitarejea nikiwa nimechota hekima, ushauri na wito pamoja na maoni mengi sana kutoka kwako.
Ndio, karibuni sana, karibuni sana wakati wote pale mnapoona kwamba hili tunataka tuzungumze pamoja, mimi nasema karibuni sana, na mimi nitafarijika sana kwa sababu tunatakiwa tuongee, tuambie wanetu, tuambie wajukuu zetu, Tanzania wameikuta Tanzania, wameikuta Tanzania sawa, eh?
Tunasema asante sana. Shukrani sana Mzee Jangala. Shukrani. Naam. Hali ilihali tuna nguvu kabla tujalala kitandani. Naam.
Waiache Tanzania yenye amani, yenye heshima, yenye thamani, yenye usalama kwa kiwango hiki na utamaduni wake.
Na utamaduni wake.
Karibu sana.
Mimi ni nani hasa? Niache kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii alionipa na kutuwekea mzee wetu Jangala. Yake majaliwa Mwenyezi Mungu, tutakuja kuonana tena hapa hapa tukiyafanya mengineo mengi tu mazuri na kuwatafuta wabobevu wengine kama yeye katika maeneo mengine huku kwetu Uswahilini. Siku zote nimeendelea kukwambia asili nikiamini mimi na vyanzo vingi sana vya vipaji vinapatikana huku Uswahilini. Niko Tabata, mahala ambapo nimekuja kumwona mzee wangu mzee Jangala na kuchota yale kadha wa kadha kuhusiana na masuala ya sanaa. Majaliwa yake Mungu, tutakutana tena kwenye kipindi hiki hiki tukiweza kuyafanya mengi zaidi kutokea huku Uswahilini nyumbani kwenye asili kitovu changu kilipozikwa. Babu Zembuya la chuma cha pua kabali yao. Ala moja ikai panga mbili, mimi ndo panga la huku Uswahilini. Hivi ndivyo ambavyo naweza kuondoka nikisema kamwe katu abadani. Iko hivyo na itabakia hivyo. Utumbo ukai nje.
Mswahili.